Nataka ni mmoja mawili matatu Refaree ambaye amechezesha huu mchezo leo hii. Tuko live Yetu TV. Nilikuwa naomba ujitambulishe kidogo kwanza wakutambue.
Kwa jina naitwa Said Mohamed na Mtindi.
Yeah.
Ndio nilikuwa Refaree wa mchezo wa leo kati ya Mbuga na Wala Bata kutoka Mnolela, na ndio nilikuwa mwamuzi. Mwamuzi wakati mimi ndio nilikuwa mwamuzi kwa sababu nilikuwa peke yangu. Lakini bila shaka nilijitahidi kadri ya uwezo wangu, nikaubalance mchezo, mchezo umeisha salama salimini, nashukuru. Na mechi ndio ilivyo, asilimia kubwa ya vijijini, so unaweza kukuta mchezo unaweza kuchezeshwa na marefari watatu.
Sawa sawa.
Asilimia kubwa ni inawezekana Refaree akawa mmoja tu. Kwa hiyo inategemea tu na wewe mwenyewe una movement gani na mchezo jinsi gani ulivyopokea. Lakini mimi nashukuru Mungu nimeupokea mchezo, nimechezesha, nimemaliza salama salimini, nashukuru Mungu.
Tumeona Mbuga wameshinda goli 3-0. Unafikiri labda Wala Bata walifeli wapi yani?
Mimi kama Refaree kazi yangu kuchezesha mpira. Lile kosa ambalo alikuwa anafanya akipata goli, mimi ndo kazi yangu hiyo. Kwa hiyo ukiniuliza mimi walizidiwa wapi, hiyo ni jukumu la marefa na makocha wao na wachezaji wao kujua wapi walikosea na wapi watarekebisha mechi ijayo. Hilo jukumu lao. Mimi jukumu langu ni kuchezesha mchezo tu na mpaka kumaliza.
Labda unawaambia mashabiki vipi sasa kuhusu kwa huu mchezo wa ufunguzi tu?
Mchezo ulikuwa mzuri. Mchezo ulikuwa mzuri na niwaombe mashabiki, huu ulikuwa mchezo wa ufunguzi, mchezo wa kwanza wa ligi unaanza Jumapili. Naomba wajitokeze kwa wingi. Ligi tofauti na hii mechi ya kirafiki. Unaweza kukuta kilichotokea leo na ukija kesho kutwa kwenye ligi ukuta vitu viwili tofauti.
Sawa sawa. Basi mimi nikushukuru sana, karibu tena Yetu TV, tutazidi kuhojiana zaidi tunavyozidi kuendelea.
Asante sana. Kazi njema.
Ya, ndugu mtazamaji unaangalia Yetu TV live, tuko hapa uwanjani Ruhokwe. Ya, leo tulikuwa na mpira mkali sana kati ya Mbuga pamoja na Wala Bata FC kutoka pale Mnolela, na matokeo yalikuwa Mbuga walishinda goli 3, lakini Wala Bata wao waliondoka kwa 0. Kwa muda mwingine tutaongea zaidi, kwa sasa tunasema bye bye.